Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Japokuwa nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kuzungumza ana kwa ana na mwanamke zaidi ya Joanna, sio kwamba nilikuwa nimesahau mbwembwe za kumfanya mwanamke atabasamu. Basi kitendo cha kumpamba Rais kwa maneno yale kilimfurahisha mno. Itabidi nipumzike kama ulivyonishauri. Unafikiri kulala ovyo kwenye basi kama hivi naweza kupata nafasi ya kukutana na mtu mwenye roho nzuri na upendo kiasi kwamba namwegemea begani bila ridhaa yake na yeye ananivumilia tu kama wewe? Mwingine si anaweza kunidhalilisha au hata kunikata kofi mbele za watu, nilisema. Rais akacheka kwa sauti ya juu kiasi cha kufanya abiria waliokuwa jirani yetu wengine waanze kututazama. Niliendelea kumchombeza kwa maneno ya hapa na pale, masiara ya kibao. Basi akawa ni mtu wa kucheka tu mpaka tunateremka stendi ya Msamvu. Tulipoteremka kwenye gari ndipo nilipopata nafasi ya kumtazama vizuri umbo lake. Kule kwenye gari si wote tulikuwa tumekaa, na kingine yeye alitangulia kuingia kabla yangu, kwa hiyo sikupata nafasi ya kumuona kwa upande wa chini. Alikuwa na kitu kingine cha kuvutia sana kwa wanaume, bila shaka utakuwa umenielewa. Basi nikajikuta macho yameganda kumtazama, hasa upande huu wa nyuma, wakati yeye akihangaikia kibegi chake kidogo alichokuwa ameweka kwenye buti. Mimi macho yangu yalikuwa yakifanya kazi nyingine kabisa. Mbona uniangalia hivyo? Ah, hamna kitu, kawaida tu. Nilibabaika baada ya Rais kunibamba nikiwa namtazama kwa macho yaliyobeba tafsiri nyingine tofauti kabisa. Akacheka tena, lakini safari hii kwa sauti ya chini chini. Tunafikaje? Taxi. Mi huwa napanda taxi, alisema na kurudia kwa msisitizo. Alikuwa ni mtu aliyejipanga kweli kweli kwa safari yake, kwa sababu mambo mengine unaweza kuyaona madogo, lakini yanawashinda wengi. Tulisonga mbele kidogo, akapunga mkono kwa dereva wa taxi waliokuwa wamepaki kituoni hapo. Mmoja akaingia ndani ya gari na kuwasha, akasogea mpaka petu tulipokuwa, akafungua mlango na kuingia mlango wa mbele, lakini mimi nikaingia na kukaa nyuma, nikiwa nimebeba kibegi changu kidogo kilichokuwa na nguo mbili tatu nilizochukua pamoja na lile begi dogo ambalo nilimpokea alipolishusha tu kwenye buti la basi. Tulielekea upande wa pili wa njia ya kwenda Kihonda. Mbele kidogo, dereva akakunja mkono wa kushoto na kuingia kwenye barabara ya mtaani. Alishamwelekeza dereva sehemu ya kutupeleka na mwenyewe alionyesha kupafahamu. Dakika kadhaa baadaye tulikuwa tumeshafika kwenye hoteli hiyo, kama Alais mwenyewe alivyosema. Kweli ilikuwa ni amazing, mazingira tulivu na mazuri na kila kitu cha kuvutia. Tulienda mpaka kwenye mapokezi, yeye ndiyo akawa mzungumzaji. Vyumba viwili vya self, alisema kwa kifupi, akimaanisha kwamba vyumba vya self container vile vyenye choo na bafu ndani kwa ndani. Kwa makusudi kabisa alikuwa ameamua kunipa ugumu. Nadhani alifanya hivyo kwa makusudi, akiwa ni kama anataka kunipima imani. Alitoa kipaji chake na kutaka kulipa, nikamzuia na kumuuliza ni bei gani. Akanitajia kiasi, nikaingiza mkono kwenye jinsi yangu na kutoa wallet. Jinsi alivyokuwa na makusudi, hakutaka kabisa kuitazama wallet yangu. Aligeuza macho haraka, nikatabasamu. Nililipa, kisha yule mhudumu akatoka na kwenda kutuonyesha vyumba. Vilikuwa vimepakana, tukaingia wote kutazama. Cha kwanza kilikuwa kizuri kweli kweli mle ndani. Bado kidogo niropoke kwamba tunachukua viwili vya nini wakati hiyo kinatosha, lakini nikaona nitakuwa nimefanya mambo kwa pupa, nikatulia. Wewe utalala hapa, alisema huku akinyoshea kidole kwa mikogo ya kike kike. Nikatabasamu. Tulitoka na mhudumu akawa anatupeleka kwenye chumba cha pili. Wewe si ulishaonyesha chumba chako, sasa unaenda wapi tena? Lazima nipone napolala mama, nipime kama pana usalama wa kutosha au unafanya vibaya, nilimjibu kwa kujihami nikiwa nimempatia. Akaishia kutabasamu na kuzungusha macho yake mazuri kwa maringo. Tulipelekwa mpaka kwenye kile chumba chake, nacho kilikuwa kama kile cha kwanza. Basi nikajifanya nakagua usalama, nikafunua mapazia na kutazama upande wa nje. Akawa ananitazama huku tabasamu pana likiwa limechanua kwenye uso wake. Moyoni nikaanza kuchekelea ushindi. Basi mhudumu alitoka na kutuacha tu wawili, akalala kwenye kiti kilichokuwa pembeni ya kitanda, kisha akawa biza na mambo yake. Mara hereni, mara saa, mara viatu. Mimi nikawa namtazama tu. Nenda kwako ukapumzike, kesho usije ukasinzia tena kwenye gari ukapigwa makofi bure, alitania. Tukacheka sana. Nikatumia mwanya huo kumsogelea, tukawa tunatazamana kwa msisitizo. Nilikaa kitandani jirani kabisa na pale kwenye kiti alipokuwa amekaa.